Naam, tunakujia mubashara kutoka mjini Voi, Taita Taveta, ambapo hii leo kuna uzinduzi wa Sauti ya Vijana kupitia shirika la SHOFCO hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na hii leo nimepata fursa ya kipekee kuweza kutangamana na baadhi ya wakazi wameweza kuhudhuria hafla hii ambayo imeweza kufanyika leo hii mjini Voi. Na tu ningependa tu kwanza tu aweze tu kutuelezea jina, wewe ni nani na SHOFCO ni nini?
Kwa jina ni Doreen Wabuda, nimetoka wadi ya Werugha, Wundanyi Sub County. SHOFCO ni Shining Hope for Communities.
Shining Hope for Community. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi, na nikiweza kupata sauti ya mwingine hapa. Anza tu uko jina, wewe ni nani na mbona umeweza kufika hapa leo hii?
Okay, majina naitwa Granton Mwangemi. Mi ni youth representative Mbololo Ward na pia nasimamia hao youth yote 10 wards, mi ndo chairperson wa represent kwa committee.
Ndio.
Leo tumefika hapa kuja kufanya hiyo Youth Voice launch officially hapa Taita Taveta County, ndo ijulikane zaidi juu tutakuwa tunakuja mashinani kuelezea vijana zaidi kuhusu SHOFCO na youth empowerment na youth voice into details.
Ndio, na hii Sauti ya Vijana haswa ni nini?
Okay, Sauti ya Vijana yani ni kama revolution yenye imekuja, vijana wajiongelee, wajifunze kujielezea katika serikali za county na national government na kuempower youths ideas zenye wako nazo zikuwe zinawafaidi.
Ndio, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Nikipata tu sauti ya mwingine hapa, anza tu kwa jina, wewe ni nani na shirika hili la SHOFCO lina faida gani haswa kwa mkazi wa Taita na Taveta?
Asante sana. Kwa majina ninajulikana kama Christine Charles, wadi ya Mata, Taveta Sub County. Katika hili shirika la SHOFCO tunasema kwamba ni shirika ambalo linaweza kuja kutusaidia sisi vijana kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna namna ya tunaweza pata loni tukajiendeleza katika maisha yetu. Tunaweza pata pia kufundishwa hizi mambo na technicals na nio hizi vitu za technicals, polytechnics, colleges hizo tunafundishwa, tutajua mengi. Alafu pia hapo hapo baada ya kufundishwa pengine tunaweza pata vitu, tupatiwe vitu za kuanzisha maisha si wenyewe, za kuanza kujikimu kimahitaji. Si lazima tungoje tu kuajiriwa, hapana. Kwa hivyo tunapoitana mikutano, tunapoenda kuitana maforums, tunaomba vijana mjitokeze kwa wingi. Asanteni sana.
Ndio, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Wacha pia niweze kupata sauti ya mwingine. Karibu hapa uweze tu kutazama ile kamera, tuelezee jina, wewe ni nani na mbona umefika hapa leo hii?
Kwa majina naitwa Lina Joshua, natoka Mao Ward, Taveta Sub County, Youth Representative wa Mao. Nimefika mahali hapa kuweza kufunzwa na kuelimishwa kuhusu SHOFCO ambao ni training Shining Hope for the Community. Ili shirika linawasaidia vijana wengi kujitoa katika maisha ya chini na kujiengeza na kupanda katika kiwango. Kwa mfano, kuna watu ambao unajipata umetoka background ambayo ni ya chini, tunakusaidia kwa kukuwezesha wewe kusoma ama kupata ujuzi ambao utakusaidia katika maisha yako. Tutakuja huko mtaani, tutainteract na wao, watueleze different challenges ambao wana face kama youths. That's why we are saying voice for the youths, as in tunataka tusikie kilio chao, ni nini ambacho wanapitia. Hawa wasichana ambao wanabeba mimba wakiwa wadogo, ni changamoto gani ambazo zinapelekea wao kupata? Ndio maana tukaanzisha hili shirika la SHOFCO to enable them so that they may succeed in their life. Thank you.
Ndio, asante sana kwa kuzungumza nasi. Nikipata tu maoni ya mwingine hapa. Anza tu jina, wewe ni nani na mbona SHOFCO na mbona ukakuja hapa leo?
Kwa majina mimi naitwa Elias Maziko, natoka Taveta Sub County na represent Chala Ward. Why SHOFCO? Ni kwa sababu the future they are giving us is a future that has a meaning, kwa sababu they are giving us the enlightenment na hiyo empowerment ya kwamba we can do this on ourselves, we can rise up and have a voice and even empower other youth so that they can be able to understand who they are, that they can air out their grievances na wanaweza kusema ni nini wanataka, alafu tuje pamoja na tufanye haya. Na that's why SHOFCO wanatupatia hii platform ya kuweza kuja pamoja na tuangalie ni changamoto gani ziko among the youth, alafu tuone vile tunaweza tukazisuluhisha.
Ndio, asante sana kwa kuzungumza nasi. Nikipata tu maoni ya mwingine. Je, tueleze tu jina, wewe ni nani na umuhimu wa SHOFCO katika kaunti ya Taita Taveta?
Naam, jina langu ni Revila Mwashimba, natokea wadi ya Sagala, mimi ndo youth rep upande ule wa Sagala. SHOFCO ni shirika ambalo nia yake kubwa ni kuweza kuboresha maisha ya wale watu ambao Tuseme ni watu ambao yani wako chini katika jamii na jumla katika kaunti yetu hii ya Taita Taveta naweza sema ni mwamko mpya kwa sababu SHOFCO itakuja kutusaidia sisi kuweza kujitoa katika limbi lile la umaskini, because I believe kutokana na zile interventions ambazo wao wako nazo, kuna vitu vitano muhimu ambavyo wanashughulika navyo, ambapo ni SUN ambayo ni SHOFCO Urban Network, kuna education, sustainable livelihood, kuna mambo ya gender and inclusion, na vile vile kuna mambo ya CBOs and grassroots, na kuna mambo ya I talked of sustainable livelihoods. Like for example, as we speak saizi SHOFCO walikuja Taita Taveta na 50 youths already wameweza kubenefit na ile scholarship. Na upande wangu wa Sagala tayari tuko na wanafunzi watatu ambao wako Voi Youth Polytechnic na wanasoma bure. Wamelipiwa all the tuition fee, and as we speak pia tumeambiwa county government they are also working in partnership with this organization so that mwisho wa siku wale vijana wetu wakishatoka pale shule wapatiwe zile wakuwe equipped na zile tools za kutoka pale nje kwenda kufanya kazi. So unaona ni shirika ambalo limekuja kubadilisha maisha ya watu wetu na ni shirika ambalo linakuja kuangalia wale watu ambao wako chini katika jamii nao pia wainuliwe waweze kusaidia. So kwa ujumla SHOFCO ni sisi naweza nikaaji ama naweza nikawaomba wananchi wa Sagala na vile vile Taita Taveta kwa ujumla waweze kulikumbatia shirika hili kwa sababu mwisho wa siku limekuja kutusaidia sisi na kuja kuinua maisha hasa ya vijana. Na mwanzo nikizungumzia hii ambao wamelaunch leo, the Youth Voice, itakuja kutusaidia sisi kutufundisha vitu vingi like civic education, tukuwe na ile social responsibility. So unajua sisi watu wengi tunakosea kwa sababu we don't know how things work. Hatujui county government inafanya kazi namna gani, national government inafanya kazi namna gani, but now through this Youth Voice our youth are going to be told on how this are going to be educated on how the county government works and how the national government works, and I want to believe hii ikifanyika, hizi lawama za kusema huyu kiongozi anafanya hivi, huyu kiongozi hafanyi hivi, nadhani zitakuwa hazipo because tutakuwa tumeelewa sisi majukumu yetu ni yapi kama vijana na majukumu yetu ni yapi kama jamii.
Ndio, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Basi mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni mahojiano na vijana ambao wameweza kufika hapa katika uzinduzi wa Sauti ya Vijana kupitia shirika la SHOFCO hapa katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi. Kulingana nao, wameeleza jinsi shirika hili litaweza kusaidia vijana haswa wakati huu ambapo vijana wengi wanapigana na tatizo la ukosefu wa ajira. Yote tisa kumi ni yale ambayo wameweza kuzungumziwa hapa katika uzinduzi huu yao ya manufaa kwa vijana wa kaunti ya Taita na Taveta. Nikiripotia kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mwakoma.